Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kutusubscribe, kutulike na kutuandikia maoni yako katika page zetu za Instagram, Facebook, Twitter pamoja na kule TikTok. Tunatumia Huduma ya Kristo. Tufollow ili pia tukiweka video au tukiwa na ujumbe au na habari ukawa wa kwanza kubarikiwa na kuweza kuona. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo tunaendelea na somo lile ambalo tulilianza, somo ambalo linasema kwamba hatua za maisha ya mwanadamu. Somo letu linaitwa hatua za maisha ya mwanadamu. Kwa lugha ya wenzetu inaitwa Step of Human Life. Step of Human Life. Step of Human Life, hatua za maisha ya mwanadamu. Na leo tunakwenda kuangalia hatua ya tatu ya maisha ya mwanadamu. Hatua ya tatu ni hatua inayohusu nini na ikoje na unapaswa kuishije katika hatua hiyo ya tatu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, niazime masikio yako, niazime fikra zako, niazime muda wako na bando lako, nisikilize ili kile ambacho mwalimu nitakiongea kiweze kukusaidia katika maisha yako. Lakini kabla sijaongea kuhusu hatua ya tatu, kuna kitu nataka kwanza nikiweke sawa sawa ili kikusaidie sana. Tunapozungumza kuhusu habari ya maisha, maisha maana yake ni mkusanyiko wa matendo yaliyopo katika uwepo. Ni mkusanyiko wa matendo yaliyoko katika uwepo. Kwa lugha rahisi ni matendo yanayopatikana katika uwepo. Kwa lugha nyingine rahisi zaidi, chochote ambacho kinafanya kazi kinaishi. Chochote ambacho hakifanyi kazi kimekufa. Kwa lugha ya Kiingereza nasema maisha is a set of action. Is a set of action of human being. Kama ni mwanadamu basi ni mkusanyiko wa matendo yaliyopo kwa mwanadamu. Kwa hiyo is a set of actions of human being. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa matendo. Kwa hiyo chochote ambacho hakitendi kimekufa. Na utendaji huwa uko una namna nyingi sana. Kuna vitu vinaishi lakini vinatenda mambo fulani fulani katika eneo, lakini ukiangalia havitendi kama wanadamu. Kwa mfano, labda jiwe. Jiwe linaweza likawa limekaa mahali kwa muda wa miaka hata ni 100. Lakini lile jiwe kukaa katika eneo fulani, kuna matendo yanayofanyika katika lile jiwe kwenye lile eneo. Ndio maana pia jiwe huwa linaweza likahesabiwa miaka, kama jiwe hili lina umri wa miaka kadhaa, limeishi miaka kadhaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu habari ya maisha, tunazungumza matendo. Mfano mwingine wa mwisho nikwambie, mfano mwili wangu huu. Huu mwili wangu unaishi. Kwa nini unaishi? Kwa sababu mwili huu unafanya kazi. Ndani ya huu mwili kuna damu ambayo inazunguka tu yenyewe. Kuna moyo ambayo unapampu hiyo damu kuzunguka. Kuna vitu ambavyo ni involuntary, vitu ambavyo ni involuntary, kwamba ni vitu ambavyo vinafanya kazi vyenyewe ndani ya mwili, na vingine nafanya mimi. Kama hapa sasa hivi mimi ndo nafanya. Vingine pasipo mimi kufanya vinafanya vyenyewe. Kwa hiyo huu mwili unaitwa ni mwili ulio hai, ni mwili unaoishi. Ndio maana kwenye Biblia maisha yanaitwa uhai. Kwenye Biblia maisha yanaitwa uhai. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema kisha Mungu akampumzia huyu mtu pumzi ya uhai. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema Mungu akampulizia huyu mtu pumzi ya maisha. Akampulizia huyu mtu puani pumzi ya maisha. Hebu nikusomee kitabu kile cha Mwanzo, Genesis chapter 2 verse 7. Nikuonyeshe kitabu cha Kutoka sura ya 7. Hii ni New World Translation Bible. Hii ni tafsiri mpya ya Biblia ya Kiingereza. Na Biblia huwa imetafsiriwa kutoka katika Kiebrania kuja katika Kiingereza. Waandishi wa Biblia hii imeandikwa katika lugha mbili, lugha tatu. Kuna lugha ya kwanza inaitwa ni lugha ya Kiebrania, Kigiriki na Kilatini. Kiebrania, Kigiriki, Kilatini na Aramaiki kidogo sana.
Kidogo sana. Kwa hiyo hebu tuangalie katika hii Mwanzo ambayo imetafsiriwa kutoka katika Kiebrania kwenda kwenye Kiingereza sasa. Sasa nasema hivi, and Jehovah God proceeded to form the man out of dust from the ground and to blow into his nostrils the breath of life, and the man come to be a living soul. Kwa hiyo angalia hapa nasema hivi, and to blow into his nostrils the breath of life, the breath of life. Hapa anasema kwamba Mungu akampulizia huyu mwanadamu pumzi ya uhai, kwa Kiingereza pumzi ya maisha, akawa nafsi inayoishi, living soul, nafsi inayoishi. Kwa hiyo utaona katika lugha ya Kiebrania tunapozungumzia kuhusu habari ya maisha, tunapoongea kuhusu habari ya maisha tunazungumza kuhusu habari ya uhai. Uhai ndio inaitwa ni maisha. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu habari ya maisha yoyote yale ambayo unayafahamu, tafsiri yake ni matendo yanayotendwa. Ndio maana mwanadamu unapaswa kuwa makini sana na chochote ambacho unachokitenda. Unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu kile unachokitenda kinaweza kikaharibu akili zako, kinaweza kikaharibu kazi yako, kinaweza kikaharibu afya yako, kikaharibu ndoa yako, kikaharibu kampuni yako, taasisi yako, kanisa, mtaa au hata uongozi wako. Kwa nini? Kile unachokitenda, chochote unachokitenda ujue kinaishi, kinaishi au kitaishi. Chochote kile kinaishi au kitaishi. Kwa mfano sasa hivi hapa nikimtukana mtu, nikatoa neno la matusi kwa mtu, lile neno litaishi kwa huyu mtu aidha siku 3, siku 4, mwaka au miaka, itategemea. Kwa hiyo nikitenda tendo la kutoa sauti mbaya ya kumtukana mtu, yule mtu akalipokea, akilipokea kama na yeye hana akili ya kulitoa ndani yake, kile kitu kinakwenda, lile neno la tusi linakwenda kumuumbia uharibifu kwenye mwili wake. Yaani inakwenda kuharibu saikolojia yake, akili, fahamu yake, kuanzia ufahamu wake wa akili mkubwa na mdogo unakwenda kuharibiwa kwa neno ambalo limekuja kwa wimbi la sauti. Kwa hiyo kama hana akili huyu mtu, maana yake anakwenda kuharibika. Kwa sababu gani? Angalia, nimetoa neno ambalo linakwenda kuishi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alivyowaumba wanadamu akawapa hii pumzi ya uhai ambayo ndio inaitwa maisha, ni ili na wao waende wakamiliki, ni ili na wao waende wakamiliki na wakaumbe, na wao waende wakacreate, waende wakaumbe. Kwa hiyo kila tendo ambalo unalitenda makusudio yake ni kuumba. Narudia tena, unisikilize na unielewe. Kila tendo ambalo unalitenda linakwenda kuumba. Hilo tendo liwe ni tendo ambalo linatumia sauti, litakwenda kuumba. Liwe ni tendo ambalo linatumia tukio, ujue linakwenda kuumba. Tendo la aina yoyote likitokea kwenye maisha yako, kuna kitu kinakwenda kuumbika kwenye maisha yako. Tendo lolote ambalo linatokea katika familia yako au ndoa yako au kazini kwako, kwenye biashara yako, kule mahakamani, katika uongozi, utawala, katika nchi, mtaa, kijiji, popote pale, tendo lolote likitokea, ujue kuna kitu hapo kitaumbwa. Kuna kitu kitaumbwa. Ndio maana unapaswa kuwa makini sana. Hakikisha kila unachokitenda ujue kinakwenda kuumba nini, au kinakwenda kuzaa nini, au kinakwenda kutengeneza nini. Kuna baadhi ya matendo mengine huwa hayaumbi, huwa yanatengeneza. Mengine hayatengenezi, mengine huwa hayatengenezi, yanakwenda kuzaa. Kuzaa ni kuanzisha, yanaanzisha ubaya. Juzi nilikuwa naongea na ndugu mmoja, nikamwambia hivi. Juzi nilikuwa naongea na huyu ndugu, nikamwambia hivi, matatizo yanatokea kwenye jamii, ukitaka kuyaondoa usiangalie yale matatizo, angalia tatizo lile limeanzia wapi. Yaani Ukiona jamii imekuwa na matatizo mengi sana, ujue kuna mahali kuna tendo lilifanyika likafungulia hayo matatizo. Kwa hiyo ili kuyaondoa, nenda pale ambako tatizo lile limeanzia. Kwa hiyo unafunga pale, ukifunga pale kote huku umeondoa. Kwa hiyo kila kitu, kwa hiyo maisha ni tendo. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakitenda kinazaa. Kama hakizai kinatengeneza. Kama kitengenezi kinaumba. Kinaumba nini? Lingine huwa linaumba ubaya. Tendo lingine linaumba uzuri. Lingine linaumba wema. Lingine utakatifu. Lakini pia hapo hapo kuna tendo lingine muda huu hapo ukilitenda linakwenda kuumba mabaya, na kwenda kutengeneza mabaya, na kwenda kuzaa mabaya. Na ndiyo maana sisi wa Kristo tunaishi katika upande wa wema, upande mzuri, sio upande mbaya. Kwa hiyo tunafunga kila milango ambayo inafunguka kufungulia matendo mabaya. Hayo matendo ndio yanaitwa maisha. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu habari ya maisha, life is a set of action. Is a set of action. Either bad action or good action. Yani itategemea na tendo lililolitenda, lakini lazima result ije. Kwa hiyo nataka kuweka sawa hapo. Kwa hiyo tukiongelea kuhusu habari ya step of human life, maana yake ni hatua za maisha ya mwanadamu. Hatua ya kwanza, kwa mfano, niliongea katika video ile ya kwanza kwamba hatua ya kwanza ni hatua ya utupu. Hatua ya utupu maana yake ni maisha ambayo hayana umiliki wowote. Yaani ni matendo ambayo hayakumilikishi chochote, hayakusaidii chochote, hayaleti chochote. Maana yake nini? Ni maisha ya utupu. Kwa hiyo katika eneo lile kuna matendo yanayofanyika ambayo haya matendo hayakusaidii, hayakuzalishi, hayakufaidishi. Yaani hayana chochote. Yapo tu, yapo tu, lakini hayana faida yoyote. Ila kwa mtu anayejua kuyatumia hayo matendo, anaweza akayatumia akaenda akafanikiwa. Ndio maana nafundisha. Sasa hayo kutumia ni maarifa ambayo hayo nilikwambia sitoi. Hayo ukitaka nikusaidie basi inabidi unitafute au uwe ni muhudhuriaji wa ibada zetu za huduma ya Kristo. Huko ndio huwa natoa skills nyingi sana huko. Bwana asifiwe sana. Ukienda ile hatua ya pili ambayo ni local life, maisha ya chini, ni mtu ambaye ndani yake Mungu ameweka kitu ndani yake, ana kitu ndani yake au ana jambo, aidha na familia, ana ndoa, yaani mtu ambaye ana cha kupoteza. Na mtu ambaye ana cha kupoteza huwa anakuwa ana matendo gani? Ana matendo ya ubinafsi na ya ulinzi, analinda sana. Sasa hebu tuache hapo, nimeshaongea kwenye video mbili. Leo hebu tuangalie hatua ya tatu. Tuangalie hatua ya tatu, step of human life, hatua za maisha ya mwanadamu. Tuangalie hatua ya tatu inasemaje? Hatua ya tatu ya maisha ya mwanadamu inaitwa general life. General life. Na naomba nitumie lugha za chini sana ili kila mtu anielewe. Either wewe una chuo kikuu, ni wa form 4, ni wa la saba, hujasoma kabisa, yani utanielewa kwa sababu natumia lugha za chini kabisa. General life kwa lugha ya wenzetu Waingereza. Kwa lugha ya Kiswahili ni maisha yale ya pamoja au maisha ya ushiriki, maisha ya kushirikiana, maisha ya ushiriki. Sasa maisha ya ushiriki ndiyo sehemu ambayo mwanadamu ndipo anapoanza kufanikiwa. Okay. Kumbuka kuna asili alafu kuna chanzo. Asili ni mapatikano, chanzo ni kuanza. Local life ni asili ya kufanikiwa. Unapoingia kwenye general life ndio kuanza kufanikiwa kunaanzia pale. Kwa mfano wa asili na chanzo. Na mfano wangu mmoja ambao mara nyingi huwa nautoa. Mfano maji. Maji asili yake ni nini? Maji asili yake sio visima, sio bwawa, sio bahari, sio mito, wala sio aquifer, ule mwamba ule ambao unaitwa aquifer ambao ndio unakaa na maji, sio aquifer. Asili ya maji ni hewa, hewa. Manake ukichukua hewa inaitwa hydrogen na oxygen, ukizichanganya unapata water, unapata maji. Kwa hiyo ili nipate maji sehemu yoyote na itafuta, lazima niwe na vifaa vya kuchukua hydrogen Na oxygen ni vicombine nipate water, pure water. Pure water ni maji ambayo hayana kemikali yote, yani ni hydrogen and oxygen basi. Kwa hiyo basi, lakini haya maji yanaanzia wapi kuonekana? Yanaanzia wapi? Ndio pale yataanzia kwenye mwamba ule wa aquifer ambao upo kwenye dunia chini, kwenye ardhi chini kule kuna mwamba unaitwa aquifer, ndio ambao unachanganya sasa hizi kemikali hizi, ndio panatokea maji. Bwana asifiwe sana. Vyanzo vya maji ndio chemchemu, visima, mabwawa, nini, mvua, zote hizo hivyo ni vyanzo. Lakini asili yake ni wapi? Asili yake ni nini? Mchanganyiko. Au mwanadamu, asili ya mwanadamu ni nini? Asili ya mwanadamu ni hewa. Yaani mwanadamu anaanzia katika gesi, katika hewa. Unachukua hewa ile, baada ya hapo hewa hizi zikichanganywa yatengeneza kitu kinaitwa liquid, kimiminika, ambacho ndio damu. Ndio damu. Alafu ile damu inagandishwa, inakaushwa, ndio panatokea mwili. Alafu mwili unaingiziwa hewa, pumzi, ndio anatokea mwanadamu aliye hai, mwanadamu anayeishi. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ni vitu vitatu tu. Asili ya mwanadamu ni hewa, kimiminika, ni hewa, kimiminika na yabisi, ugumu. Zile ambazo unafikiri wale ambao mmefika form 2 nafikiri types zile wanasema ni type of matter, state of matter, state of matter, kwamba kuna liquid, kuna solid, alafu kuna gas, gaseous. Kwamba kuna gas, kuna hewa, gesi ile, alafu kuna kimiminika, alafu kuna yabisi, vitu vigumu. Kwa asili ya mwanadamu ndio iko hapo, mwanadamu anatokea hapo. Hata sasa hivi hapa mchukue mtu mchunguze, ana hema, maanake anatoa hewa, lakini ndani yake ana vimiminika nini? Maji, damu anavyo ndani yake, ana mifupa, ana nyama. Kwa hiyo utaona hiyo ndio asili ya mwanadamu. Au mama mjamzito akipata mimba, kinachofanyika pale ni damu ya mwanaume na ya mwanamke vinachanganyana, vinaanza kutengeneza bonge la damu. Bonge la damu linakaushwa, panatoka pale mfupa. Yaani hivyo hivyo na sasa tuondoke huko. Kwa hiyo asili ya mafanikio ya mwanadamu ni local life. Lazima upite maisha ya chini, local life. Lakini kuanza kufanikiwa unaanzia kwenye general life, maisha ya pamoja. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka uende mbali sana kimafanikio, lazima upite kwenye general life, maisha ya pamoja, maisha ya ushirika. Ukitaka ufanikiwe katika ndoa, katika afya, katika uchumi, ase tafuta wa kushirikiana nao. Tafuta, tafuta, usiwe mbinafsi. Ukitaka ufanikiwe katika biashara yako, tafuta wa kushirikiana nao. Ukitaka ufanikiwe katika ndoa, tafuta wa kushirikiana nao. Mimi hapa nilipo ni mtumishi wa Mungu kabisa, nimeitwa na Mungu kufanya kazi yake na nimeoa, lakini pia na watu ambao mimi nimewachagua, ninawaamini, nashirikiana nao kwa ajili tu ya kutengeneza amani na furaha kwenye ndoa yangu. Mimi kabisa. Okay, huduma nayoifanya au huduma ya Kristo sifanyi mwenyewe. Sifanyi mwenyewe. Kuna watu nashirikiana nao kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa lazima uingie kwenye maisha ya pamoja. Uachane sasa na local life. Ndio pale inabidi ufungue ulinzi, uanze kuondoa, upunguze kujilinda. Kulinda lazima ulinde, ila unashusha viwango vya ulinzi. Nitakupa mfano. Kwa mfano, labda na mtoto mwenye siku moja, lazima mtoto huyu nitamlinda sana. Jinsi anavyozidi kukua ndivyo ninavyopunguza ulinzi, namwacha ajitegemee. Ninavyomlea mtoto wa miaka 7 na mtoto mwenye miaka 18 nalea tofauti. Kuna uhuru namwachia aanze kujilinda mwenyewe. Kuna maeneo mtoto hawezi kujilinda, inabidi nimlinde kwa asilimia zote. Lakini anapozidi kukua ndivyo jinsi ninavyoondoa ulinzi wangu. Najua okay, kwa hapa tufikia ana uwezo wa kujilinda mwenyewe. Kwa jinsi unavyopunguza ule ulinzi ndivyo jinsi unavyoingia hatua ya tatu. Ukiona wewe jambo lako ulinzi wake ni mkubwa leo, okay, Ukiona una jambo lako, ulinzi uliowekea leo hii au mwaka juzi uliweka huo ulinzi ulikuwa ni 100%, alafu leo hii mwaka labda 2023 huu ulinzi wake ni ule ule, aise uende mahali uendi, huwezi kuingia kwenye general life. Narudia tena, ulinzi wa mtoto wako ambaye Mungu alikujalia ukampata mwaka 2010 na leo ni 23, ukiona unamlinda sawasawa na 2010, huyo mtoto atakuwa zezeta. Mtoto huyo hawezi kufanikiwa, atakuwa fala. Kwa sababu gani? Mtoto anapozidi kukua, unatakiwa mpunguzie ulinzi ili aimarike, ili aimarike. Okay, ondoa mtoto. Ukiona unafanya biashara, biashara yako umeianza labda 2015, wakati unaianza ulinda sana, una protect too much, alafu leo hii ni mwaka 2023, viwango vyako vya ulinzi vya mwaka 2015 na leo ni vile vile. I say hiyo biashara haikui, haitakuwa kamwe, haikui. Jinsi unavyopunguza ulinzi ndivyo unavyojipa nafasi ya kwenda hatua nyingine ya maisha. Unaingia katika hii general life. Siwezi shirikiana na mtu ambaye mambo yangu na protect na mambo yangu na protect. Kushirikiana maana yake ni kubadilishana tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo hatua ya tatu ya maisha ya mwanadamu ni maisha yanayoitwa ni maisha ya pamoja, ya ushirikiano. Maisha ya pamoja. Tena nafikiri neno pamoja nafikiri sio zuri. Neno zuri hapo ni umoja. Maana kuna kuishi pamoja na kuna kuishi kwa umoja. Mnaweza mkaishi sehemu moja watu wengi sana, lakini sio wamoja. Mnaishi pamoja tu, lakini umoja hakuna. Kwa hiyo lazima uanzie kwenye huo pamoja, baada ya hapo ingia katika umoja. Sasa hebu tuangalie haya ninayozungumza, je, nimeyatoa kichwani au yapo kimaandiko? Biblia inazungumza nini kuhusu hatua hii ya tatu? Tufungue kitabu kile cha Mathayo 18 mstari ni ule wa 19. Mathayo 18. Mathayo 18, nitakusomea mstari ule wa 19. Huyu ni Yesu anazungumza akiongea na wafuasi wake au wanafunzi wake na wale wanaofuata. Anawaambia hivi, amin nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani. No, tuanzie mstari wa 19. Mathayo 18 mstari wa 19 ndio. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Huyu ni Yesu anawaambia watu hivi kwamba ili mimi Yesu nishuke kutoka huko mbinguni, jambo la kwanza mkusanyike, na hilo kusanyiko lianzie na watu wawili watatu na kuendelea. Mimi Yesu nitashuka, Baba yangu wa mbinguni atawasaidieni endapo mtakuwa wawili watatu. Lakini hawa wawili watatu wanaanzia wapi kukusanyika? Waanzie kwenye mapatano, kwenye kupatana. Kupatana ni agano, wafanye agano. Ndio maana kwenye zile aina za maisha kuna maisha ya agano. Maisha ya agano. Maisha ya agano ni watu zaidi ya wawili wanapatana kuishi pamoja au kufanya kitu fulani pamoja. Kwa hiyo hatua ya tatu ya maisha ya mwanadamu ni hatua ambayo Yesu amesema kwamba Yesu mwenyewe atakufanikisha, atakusaidia kama wewe utapatana naye. Wewe upatane na Yesu na usiwe mwenyewe, uwe na mwenzako au muwe watatu, mpatane. Mimi Yesu nitashuka. Maanake mkipatana, mkiingia agano, mtakuwa na umoja. Ule umoja wenu, mimi Yesu Ndio ninaoangalia, na si mimi Yesu naangalia, Mungu Baba yangu ambaye ni Mungu ndio anaangalia. Mungu anabariki, Mungu anabariki, anafanikisha mahali penye umoja. Mahali ambako hakuna umoja hapana mafanikio. Chunguza familia ambazo hazina umoja, mama na la kwake, baba na lake, familia hii never ever forever, forever haifanikiwi. Kwa nini? Hawa watu si wamoja, kila mtu ana ya kwake. Maisha, general life, hatua ya tatu ya maisha, lazima muwe na umoja. Ukitaka familia yako ifanikiwe, we baba, tengeneza umoja na mke wako. We na mke wako muwe wamoja. We mama, kuwa na umoja na mume wako na watoto, muwe kitu hiki kimoja, mtengeneze umoja. Usiogope matatizo. Na mtu ambaye huwa anaogopa changamoto, maana yake bado yuko local life, bado yuko analinda, anaogopa asije akaumia, anaogopa kwamba unajua hawa watu hawa nikishirikiana nao kuna mambo yangu mengi sana yatapotea. Bado uko local life wewe, na utoke hapo mpaka utakapoachia. Na leo nitakufundisha jinsi ya kuachia hapo. Kwa hiyo umoja ndio unaokufanikisha. Hata okay, kuna lugha ile ya kwetu hapa Tanzania kwamba umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Kwamba ili muwe na nguvu ya kufanya kitu, muwe na nguvu ya biashara, muwe na nguvu ya uchumi, muwe na nguvu ya afya, muwe na nguvu katika nchi, muwe na nguvu kwenye mtaa, kwenye familia, kwenye kanisa iliyo na nguvu, huduma iwe na nguvu, umoja. Yesu mwenyewe anaambia hivi, pendaneni. Anasema hivi, mimi na Mungu tu wamoja. Yaani Yesu ana nguvu kwa sababu yeye na Mungu wana umoja. Huo umoja umetokea wapi? Kwenye kupatana, walikaa wakaelewana. Kwa kule kuelewana kwao wakawa kitu kimoja. Yesu amefanya vitu amazing hapa duniani. Kafanya vitu vya kushangaza vikubwa mno. Kwa nini? Yesu na Mungu wamoja. Leo hii kama hata wewe unahitaji kupata nguvu za Mungu, tengeneza umoja na Mungu. Kapatane na Mungu, kaingia agano, elewana na Mungu. Elewana na Mungu. Ndio maana Yesu alikuja hapa duniani. Anasema hivi, Yesu alikuja hapa duniani. Okay, tusome kitabu kile cha Yohana. Yes, Yohana, nikuonyeshe Yohana. Yohana 1 tuanzie mstari ule wa 11. Anasema alikuja kwake wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuja kwa ajili ya walio wake, lakini wale walio wake hawakumpokea. Kwa lugha rahisi, Yesu alikuja kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya nchi yake, lakini nchi yake ya Israeli haikumpokea, ilimkataa. Lakini kuna wengine ambao walimkubali. Hapo kuna mtumishi Stephen Jacob, mwalimu, alimkubali Yesu. Kwa mimi kumkubali Yesu na kumpenda Yesu na kujenga umoja na Yesu, basi Mungu akanifanya kuwa mtoto wake kwa kupitia nani? Yesu. Kwa hiyo kumbe kinachotengeneza umoja ni nini? Ni imani. Anasema wale walioaminio jina lake. Kwa hiyo kumbe umoja wowote unatengenezwa kwa imani. Mahali ambako hakuna imani hakuna umoja. Usijidanganye. Hakuna. Mimi na hawa wenzangu sisi ni kitu kimoja, letu lao moja. Mnaaminiana? Mnaaminiana? Kama hamwaminiani, ujue hapo hakuna umoja na hapo hakuna mafanikio yoyote. Why? Hakuna unity. Maisha kwenye hatua ya tatu au tabaka la tatu linadai umoja. Huduma ambayo haina umoja, ujue bado iko local life, iko chini.
Huduma inayokuwa inaanzia local life. Ukuaji unaanzia kwenye general life. Inaanzia hapo. Ukiona huduma haina umoja, watu wa huduma hiyo hawana umoja, hawapendani, wanachukiana, ujue hawa watu hawa bado wako local life huku. Na hiyo huduma haitaka ikue. Kama ni kanisa, ndani ya kanisa watu hawaaminiani, hawana umoja huko ndani. Watumishi wa Mungu na watu hawana umoja, hawaaminiani. Ni mashuti kila siku, majungu, maneno. Sikiliza, kanisa likui. Na kanisa hilo hata kama lina watu 1000, utaona kanisa hilo halina nguvu ya Mungu. Mambo ya kimungu hapo hayafanyiki. Why? Hawa watu hawana umoja. Mungu anataka umoja. Na huo umoja unakujaje? Kwa imani. Kwa imani. Kwa hiyo kumbe umoja unatengenezwa kwa imani. Imani ni nini? Tufungue kitabu cha Waebrania. Ni mstari ambao wengi mnaufahamu. Ibrania 11 mstari wa kwanza. Nasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Anasema imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Yaani imani ni uhakika, assurance ni uhakika. Nina uhakika kesho mimi nitaumwa. Kwa hiyo naanza kutafuta bima ya afya leo. Najua kesho nitaumwa. Nina uhakika gari yangu inaweza ikagongwa au nikagonga ikaharibika, alafu huo wakati nikawa sina hela, naenda kukata bima ya gari. Kwa nini? Nina uhakika. Mambo gani? Matarajio. Natarajia hii magari haya muda wote huwa yanakufa. Kwa hiyo acha, kwa sababu najua matarajio yangu gari hili linaweza muda wote likaharibika, na nitengeneza bima. Naweka magrili nyumbani kwangu, nafunga grili hapa, natengeneza nini? Geti. Kwa nini? Nina uhakika ya mambo ya yani na uhakika wa kutarajia mabaya, kwamba si kila mtu ananipenda, si kila mtu ananifurahia mimi. No, si kila mtu anapenda mafanikio yangu, hatua zangu. Natarajia kuna mabaya, kuna waizi, kuna majambazi wapo, na watarajia watakuja hata kama sio leo, kesho. Sasa ili kudhibiti geti, naweka ile inaitwa electrical fence, fence ya umeme pale kwangu, nazunguka naweka fence ya umeme nyumbani. Kwa nini? Natarajia kabisa kuna watu wasionipenda, unataka wanarudishe nyuma. Nimepambana, nimejenga nyumba, nimenunua sijui hiki, nimenunua hiki, hiki, na mali zangu pale nyumbani. Natarajia watakuja waizi, watakuja. So mimi nafanya mapatano na mafundi, jamani, mje mniwekee ulinzi hapa, nifungieni hizi waya za umeme juu hapa, ili washindwe kuingia hawa. Nafanya umoja na umeme. Mimi na umeme tunakuwa kitu kimoja. Kwani mimi na umeme tunashirikiana. Mimi nalipa fedha, watu wakazalisha umeme, alafu umeme unilinde. Kwa hiyo mimi na umeme tunashirikiana. Lugha rahisi kwa hapa Tanzania, mimi na shirika la TANESCO tunashirikiana. Kivipi? TANESCO nawapa hela, alafu wao wanaletea umeme. Umeelewa? Kwa hiyo kufanikiwa kwako kunategemea viwango vyako vya kushirikiana na watu uliokuwa nao. Sasa kushirikiana kupo hivi. Si kila kitu ni cha kushirikiana. Si kila kitu. Kwa mfano, mimi ni mtumishi wa Mungu. Jambo la kwanza, napaswa kushirikiana na watu wa Mungu bila kujali madhehebu yao. Napaswa kushirikiana nao. Lakini kufanya kazi ya Mungu ni mimi kwenda kuwafuata watu wasiokuwa wa Mungu. Niende kule nikawakomboe. Kwa kazi yangu mimi ni kwenda kukomboa watu ambao si wa Mungu, wenye dhambi, wenye shida, mateso. Naenda kuwakomboa, kuwaleta kwa Mungu, alafu niwafanye kuwa watumishi wa Mungu na wenyewe wakakomboe watu wengine kule. Kwa mimi kumbe napaswa kushirikiana na watu wa Mungu, sio wa shetani. Ndio maana mimi hata siku moja hutanisikia nikimwataki mtumishi yoyote wa Mungu. Hutakaa unisikie nikishambulia mtumishi yoyote wa Mungu, hutakaa unisikie. Kwa nini? Najua tupo kwenye misheni moja. Tupo kwenye hii hatua hii ya general life.
Acha wengine wanishambulie, mimi sishambulii. Why? Utumishi wangu ukuaji wake unaanzia hatua ya ushirikiano. Leo hii kuna mtu leo hii unamshambulia hapa, alafu kesho na kesho kutwa kuna engo Mungu anakutanisha, msaidiane, mnashindwa. Why? Jana mlifanyana ubaya pale, na ubaya asili yake ni shetani. Ndio maana kuna hekima, kuna vitu kama hutaki nyamaza, be quiet, lipite basi, habari iishe. Why? Umeona hapa kuna pepo, hapa kuna ibilisi, habari imeisha. Tumia hekima, ipite, imeisha. Why? Umemuona shetani katika eneo. Kwa hiyo na sisi watu wa Mungu hatuwezi kushirikiana na shetani kabisa kabisa. Ndio maana sisi wa Kristo shetani hatumsomei kama wewe tunakuomba uende baharini, tunakusihi ondoka, nenda jangwani, tunakuomba na mchele huo. Sisi hatufanyi hivyo. Tunakwambia shetani toka kwa jina la Yesu, tunakukemea toka. Yaani sisi uovu tunaukemea. Kwa sababu gani? Hatuna ushirika na wao. Ukiona mtu kaona uovu alafu anapatana nao, anashirikiana nao, huwezi kukemea kama wewe sio muovu. Kama kukemea ni easy. Ukiona mtu kaona uovu alafu hakemei, unajua yeye na ule uovu wanafanana, wanashirikiana na ule uovu. Ukiona mtu hawezi kukemea pombe, na yeye mlevi, au anagusagusa kwa siri, nyinyi hamuoni. Ukiona mtu hawezi kukemea uasherati, na yeye yumo. Kwa nini ushindwe? Yumo. Kwa nini ushindwe? Lakini mtu ambaye anachukia mambo ya shetani atakemea. Wewe acha uasherati, acha uzinzi, kaa na mke wako, kaa na mume wako, atakemea. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya tatu ya maisha ya mwanadamu ni hatua ambayo inaitwa general life, maisha ambayo inadai ushiriki, na huu ushiriki unakuja kwa imani. Imani nini? Ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo hakikisha pia watu unaoshirikiana nao ni watu ambao wewe unawaamini. Usishirikiane na mtu ambaye humwamini, atakutesa, atakutesa. Usiolewe na mtu ambaye humwamini. Usioe binti ambaye humwamini. Utamtesa binti wa watu, utamtesa bure, utamtesa, utamsumbua. Mwache. Kama humwamini mwache. Utamtesa huyu kijana bure tu, kisa tu umeona ana kahela hela, lakini humwamini. Umeenda pale haufanyi umoja na yeye, unafanya umoja na hela zake. Mabinti wa leo wako hivyo, wanapenda hela vibaya mno. Haendi kufanya umoja na huyu kijana, anafanya umoja na hela. Hela zikiisha, mapenzi yameisha. Juzi nikasikia mwingine hapa amepigwa nani kibubu. Mwenzake kumbe amefuata maarufu. Anataka hii nchi imtambue. Akaenda kaolewa kule. Kaolewa kule, baada ya kupata maarufu kampiga mzake chini. Kibubu. Sasa fanya umoja na unayemwamini. Hiyo imani unaitoa wapi? Kwenye uone uhakika naye. Huo uhakika unatoa wapi? Sema imani huja kwa kusikia. Uwe umesikia. Uwe ulishawahi kusikia kuhusu habari ya maisha yake. Anatendaga nini? Huyu huwa akiishi mtaani kwake na baba yake na mama yake na wadogo zake na watoto wake, anaishi vipi? Kwa hiyo ukiangalia historia yake itakwambia. Siku hizi watu wanakurupuka. Mtu anamwajiri mtu hajajua historia yake ikoje, anampa nafasi kubwa, hujajua. Watu wanakosea mno, tena hasa makanisa haya ya kilokole haya ya waliookoka. Unajua mojawapo kati ya changamoto ya makanisa ya watu ambao wameokoka ni watu. Na kwa nini changamoto ya makanisa haya ya Kipentekoste ni watu? Ni kwa sababu sisi tumekaa katika kweli, tumenyooka. Sisi hatuna kona. Hatuna kona. Kata hapo kushoto, ya ingia kulia. Ingia hapo Ngalimtedi, ingia Kisongo. Ingia hapo, hebu ingia hapo Same. Ingia hapo Segera. Ingia hapo Tukuyu kidogo alafu tokee hivi. Ingia hapo kilo. Hatunaga hivi. Sisi kama tuna ni mwendo nasema ni Dodoma, ni Dodoma.
Mwendo ukisema hapa ni Mbeya, ni Mbeya. Sio Mbeya pitia Mwanza kidogo, ni Mbeya direct. Kwa hiyo automatic lazima, na si kila mtu ambaye anapenda unyoofu, no. Ndio maana mojawapo ya changamoto yetu sisi ambao tupo katika kweli ni inahusu watu. Sasa kwa sababu hiyo mtumishi ambaye hajui kanuni za kuinua viongozi ndani ya kanisa, anaweza akapata mshirika labda na uwezo wa kifedha, wa kiuchumi, akampa na nafasi, kuanzia leo hii utakuwa mwenyekiti labda wa mama au wa baba, au utakuwa katika mipango, kwa sababu tu amekuja akiwa na uwezo fulani, lakini hujajua historia yake ikoje. Mfanye kuwa mwana wa Mungu kwanza, alafu ndio umpe nafasi. Usimpe nafasi alafu ndio umfanye mwana. No, makosa hayo. Makosa makubwa sana. Mfanye mtu mwana kwanza. Sisi ndio maana huduma ya Kristo, kabla hatujakupa utumishi wa Mungu, cha kwanza tunakusomesha kwanza. Uende shule usome, alafu haribu mwenyewe. Nenda shule soma, alafu haribu mwenyewe. Why? Tunakufundisha kwamba utumishi uko hivi, uko hivi, uko hivi, uchungaji uko hivi, uaposto uko hivi, unabii uko hivi. Haribu mwenyewe. Sasa huu uhakika unatoa wapi? Kwa kusikia. Ukienda hata hospitalini pale, sawa, cha kwanza lazima utoe historia. Unaumwa nini? Unajisikia? Anajisikia kichwa, msikio. Unajua aha, huyu mtu ana malaria, ana hiki. Kwa hiyo hebu leo nisiongee sana, niishie hapa. Nafikiri tuta mengi zaidi tutazidi kuyaongea jinsi tunavyozidi kusonga mbele, lakini hatua ya tatu ya maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu yanategemea, maisha ya mwanadamu kwenye hatua ya tatu yapo katika umoja, na sio kila mtu wa kujenga naye umoja. Unajenga umoja na mtu mnayefanana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nitajenga umoja na watu wanaomtaka Mungu na wanaompenda Mungu, wanaomheshimu Mungu. Hao ndio nitashirikiana nao. Kuna watu wanampenda Mungu na hawana Mungu, inabidi niwafuate, niwalete kwa Mungu, niwasaidie kuja kwa Mungu. Kuna watu wanamjua Mungu lakini hawamtaki Mungu, siwezi kushirikiana nao. Kuna watu Mungu anamjua kinaga ubaga, lakini huyu Mungu hawamheshimu, mimi siwezi kushirikiana nao. Nitashirikiana na wale wanaompenda Mungu, wanaomheshimu Mungu, hata kama wana madhaifu ya kutosha, lakini kama tu wanamheshimu Mungu, mimi nashirikiana nao. Hata kama wana changamoto za aina gani, hata ziwe ni za kuzimu, as long ndani ya moyo wake mtu anampenda Mungu na anamheshimu Mungu, mimi huyu mtu naenda kujenga naye umoja, sababu kuna siku tu huyu mtu atakuwa sawa sawa. Kwa nini? Najua ulimwenguni mnamo dhiki, anasema Yesu, ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jitieni moyo, jitieni moyo. Kwa hiyo lazima uangalie, wewe unafanya biashara, tengeneza umoja na wafanyabiashara. Okay, tengeneza umoja na wateja wako. Mteja akija usimharibu, usimwibie, usimwibie, uza kwa haki, usiibe, usiibe. Unapomuuzia mteja wako kwa haki, asiposikia kuibiwa atadumu, atakuwa mteja wako milele. Kwa nini umejenga naye umoja? Kwa nini umoja? Kwa kupitia nini? Kupitia mauzo umetengeneza pale ile imani. Labda wewe ni askari, labda ni askari polisi, labda fanya haki, fanya haki. Kuna baadhi ya raia au wananchi hawataki umoja na polisi. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa hawafanyi haki. Kwa hiyo wakifanya haki, automatic ule umoja unakuja. Ushirikiano unakuja. Mtu amekuja amekupa siri. Kuna issue fulani. Ile siri wewe umeenda kuianika. Siku nyingine mtu asemi tena, why? Hamna umoja. Kwa hiyo ukitaka uanze kukua kimafanikio, uingie kwenye hatua ile ya nne na uanze kukua kimafanikio, tengeneza umoja, lakini chagua watu wa kushirikiana nao. Huwa naongea hata kwenye ndoa pia, kuna vitu hupaswi kushirikiana na mke wako. Kuna vitu unatakiwa mshirikiane. Kwa nini hupaswi? Kuna vitu ambavyo mke wako hawezi kuvifanya. Kuna vitu ambavyo mume wako hawezi kuvifanya.
Usimpe afanye, tafuta mtu mwingine wa kushirikiana. Kwa mfano labda wewe ni una kampuni yako tu nzuri, alafu unahitaji kupata manager. Mke wako hana uwezo wa kuwa manager au mume wako hana uwezo huo, usimpe nafasi. Utaibua changamoto ambazo hazina maana. Mwache tu akae nyumbani, afanye shughuli zingine au afanye biashara nyingine au kazi nyingine. Kama ameajiriwa somewhere huko, kuna mahali ameajiriwa, acha aendelee na ajira yake. Usimhamishe kule ulete huku wakati huku hawezi. Wakati huku hawezi. Kama hawezi, acha kule aliko aendelee tu. Utamuingiza huku kwenye huu moja huku, baadaye iwe shida, iwe hii haribu. Ndio maana pia kuna jinsi ya kutengeneza umoja. Sio kila kitu cha kuunganisha, vingine huwa haviunganishwi. Alafu ubaya wa umoja, kuna vitu ukiviingiza kwenye umoja, kuja kuvitoa ni shughuli. Unaweza kuvitoa, yaani hivi vitu vinaweza visitoke kabisa, au vikitoka vinatoka na gharama, vinatoka na cost. Ndio maana mimi huwaga na washauri watu ambao huwa wanajenga majukwaa ya umoja. Sijui umoja sijui wa kitu gani, sijui umoja wa sijui wa polisi, umoja sijui wa wafanyakazi, umoja nini. Kwenye kufomu ule umoja lazima uangalie watu ambao mnakuwa pamoja. Kuna watu pale mtawaingiza kwa sababu tu hamjajua historia yake imekaaje, hamjasikia habari zao. Ukisikia habari zao, utajua huyu mtu kwenye umoja huu hapa hafai. Hafai. Why? Habari hii, habari hii. Mpe miezi mitatu kwanza ili ajenge historia mpya au mwaka. Alafu uone, je, katika huu mwaka historia yake imekaa vizuri? Yes, ndio, muingize. Watu wengi wanakosea sana katika hilo eneo. Narudia, sio kila kitu ni cha kuungana. Not everything. Yaani usiunite kila kitu. Unite vile vinavyoendana. Ndio maana mtu ambaye yupo klasi ya tatu hii huwa anaangalia niunganishe nini, nini nisiunganishe. Na familia yangu, na mke wangu na watoto wangu, niwaunganishe na familia ipi ambayo inaendana na ya kwangu, niwaunganishe na marafiki wapi, niwaunganishe na mtaa upi, waishi mtaa upi. Baba asifikiria familia yake ikae mtaa upi, ana shida. Unaweza ukamweka mke wako na watoto wako mtaa fulani, wakawa manunda wote. Mwenye makosa sio mke, si watoto, baba au mama. Ukashawishi mume wangu tuishi huku, tuishi huku. Baada tu ya kuhamia ule mtaa, yule mume akajenga umoja na ule mtaa, akaanza kuwa nunda. Mwenye kosa sio huyo mume, ni wewe mama, ulimshawishi mwenyewe akae pale. Ulimpeleka disco mwenyewe. Ulimpeleka disco mwenyewe. Kaanza kunywa pombe, kaanza kuwa mwasherati, ulimpeleka mwenyewe. Kuna sehemu hupaswi kupeleka watoto, wataharibika. Kuna shule pia haitakiwi upeleke. Kuna maeneo hupaswi kupeleka mke au mume kabisa. Kuna vitu hupaswi kuruhusu vishirikiane. Eti mimi sasa hivi labda nina ex wangu huko, eti ex wangu aanze kuongea na mke wangu. We! Tatizo hilo, tatizo kubwa hilo. Hawapaswi kuongea kabisa ili ndoa iwe salama. Au tena mimi nianze kuongea na maex wa mke wangu. Hatupaswi kuongea kabisa. Kabisa, yani distance mbali mbali. Pita hivi, mimi nipita hivi. Why? Marriage ikae sawa sawa. Kwa sababu kila kitu cha kuunganisha. Biblia imezungumza imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mambo unayotarajia ndio unayounganisha. Natarajia mema kwa huyu mtu, ndio unaunga. Lakini ili uunge, sikia. Imani huja kwa kusikia. Tomaso alisikia Yesu atafufuka siku ya tatu na akamuona. Akasema lakini hapana, mimi mpaka niguse nione haya matundu. Akashika, akaona ni kweli ni Yesu mwenyewe huyu. Mwingine anasema hapana, hebu shika kipande cha mkate ule, sababu mzimu huwa hauli. Kula kipande hiki cha samaki, kula tuone. Akala, akaamini. Kwa kwamba imani inakuja kwa kusikia, kwa kuona, kwa kugusa na kwa kujaribu. Kuna vingine vijaribu kwanza. Anaongea hata Paulo kwamba anataka nafasi ya uaskofu na ajaribiwe. Mpe majaribu. Jaribu, utaona tu. Ukijaribu ukiona kuna mema, Unite, unganisha, endelea. Ukijaribu ukiona mabaya ndio yanainuka, funga huo mlango, funga. Kuna watu watakuja mbele yako, utahitaji kushirikiana nao. Wajaribu kwanza, wajaribu. Ukiona mwajaribu wanafanya mema, unite haraka, unganisha haraka, yaani usichelewe. Lakini kama ukijaribu ukiona ndio mabaya yanakuja, funga huo mlango. Kama ni biashara, acha, acha. Kama ni huduma, acha. Kama ni kazi, acha. Yaani kama ni acha. Lakini ukiona mafanikio ndio yanakuja mazuri, unga haraka sana. Kwa hiyo hapo kwenye umoja, hapo kwenye pamoja, lazima uwe makini. Otherwise unaweza kukuta ulivyounganisha ndio unapoteza kabisa. Kuwa sana makini mpendwa. Hatua ya tatu ni hatua inayohusu general life. Kwa hiyo hatua hii kuna vyanzo vya umoja, kuna asili ya umoja, kuna mambo yanayoharibu umoja, kuna mambo ambayo yanatengeneza umoja, kuna kanuni za umoja. Viko vingi sana ambavyo siwezi kuifundisha hapa, lakini ukivihitaji basi mtafute. Lakini pia uwe mfuatiliaji wa chaneli hii, itakusaidia. Lakini pia kwa wale ambao tuko hapa Arusha, tuko eneo la Kamorombo. Ibada zetu ni kila siku ya Jumamosi saa 10 kamili pale mpaka saa 12 kamili tumemaliza. Kuhakikisha wewe ambao unakaa Arusha, tuko kwa Morombo. Namba yetu ni 0745 64 29 17. Tutafute, njoo katika ofisi yetu, ibada zetu zile, shirikiana na sisi, na baada ya hapo Mungu atakubariki na atakuinua. Kwa wale ambao wako pale Dar es Salaam pale pia tuna ofisi yetu pia iko pale, pia unaweza ukashiriki kwa njia ya maombi. Karibu sana. Namba ya pale ni 0688 100 186. Ukipiga hiyo namba unapata maelekezo. 0688 100 186. Piga hiyo namba, then baada ya hapo utapata maelekezo. Au piga hata namba hii nakwambia ya 0745 642917 utapata maelekezo. Barikiwe sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya baraka, uwe na siku ya amani. Mungu akubariki. Amen.